Na wewe Murkomen, kuja. Si unajua tulikuwa na wewe Catholic University kama walimu? Si unakumbuka? Na si tuko bunge na wewe uko CS wa barabara? Eh, unikumbuka kabisa.
Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Right Honorable Speaker, Moses Masika Wetangula, all the leaders present here, na wananchi wote wa Osurungai, amjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ninataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi tukuje hapa, tukuje tuweze tukaomba pamoja na kushikana pamoja mikono na nyinyi kuhakikisha kwamba tumejenga kanisa. Your Excellency Deputy President, hii sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Ndugu yangu Faruk huyu amenileta mara mbili. Ameleta kanisa kwa upande ule mwingine wa Tarbo na sasa ametuleta tena kwa kanisa hapa na alituleta siku nyingine hapo Mosop. Kama kuna mtu kabisa anaweka bidii yake na roho yake yote kwa mambo ya Mungu ni huyo ofisa wenu, Bwana Faruk Kibet. Ni rafiki ya kanisa zote, na kama kuna kitu Faruk alijua mapema, alisoma ile kifungu cha Biblia inasema, "Seek ye first the kingdom of God and all other things mtaongezewa." Ukiona Faruk, sitaki kusema sana ofisi yake iko wapi, anakaanga na nani, anafanya nini, lakini ukiona kama vile nilisema tulikuja mazishi ya baba yake hapa nyumbani siku nyingine, nikasema nataka kurudia. Ukiona ofisa mwenye ni mtu ya mkono ya rais, lakini wadosi wakubwa wakubwa, mawaziri, wabunge wanatamani kazi yake, yaani wanataka kuacha ile ile yuko na ukubwa, wanataka kama hii ya Faruk. Ujue amefanya kazi yake vizuri na amekuwa kielelezo kwa watu wengi kwa ile kazi anafanya. So I want to say here without fear of contradiction, when Faruk called me for this meeting, I did not think twice. Hata sitaki kusema aliniambia saa ngapi, lakini nilijua ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na I want to tell you pongezi, ndugu yangu Faruk. Ya pili, huyu mheshimiwa Malulu Injendi tulikuwa na yeye tukiwa walimu huko Catholic University, tukafunza. Tulipomaliza, kumbe yeye alikuja huku akaomba kura, nikaenda Elgeyo Marakwet kuomba kura, sikujua yeye alikuja kuomba kura. So 2013 mwezi wa 5 hapo tumeingia bunge, nikakutana na yeye ako kwa bunge, nikamwambia, "Umekuja huku kutembea?" Akaniambia, "Hapana, hata mimi ni mheshimiwa." Alikuwa anajulikana sana huyu bwana na hii rosari yake. Na nikamwambia, "Sasa na hii rosari utawezana na hii siasa?" Akaniambia, "Hii ndio inanisaidia, ni mwanga yangu ndio inifungulie njia." Na kweli tumekaa pamoja, amechaguliwa for three terms and is a very good leader and we are working together na tutashikana pamoja kwenda mbele. Mimi ningependa kusema tu mambo mawili matatu kulingana na ile kazi nimepewa na rais na naibu wa rais hapa ya kuongoza mambo ya barabara na uchukuzi. Kwanza nataka kusema ya kwamba kwa mambo yale ya mabarabara, unajua Your Excellency, tumeinherit a huge debt of about 900 billion kwa mambo ya barabara. Itagharamia ujuzi na kiongozi ambaye hawezi lala kama wewe na rais kwa kusuluhisha. If huyu watu wengine wangeshinda, sitaki kusema siasa sana, lakini wengine wangeshinda, wale wanalala, hatungeweza kusuluhisha hii shida. Na najua tumeketi chini na wewe na rais, tumezunguka, nimetoka hata Europe na rais juzi, tunatafuta pesa ya kusaidia watu wetu kujenga mabarabara. Watu wajue ya kwamba this is not an easy thing to do, lakini tumeng'ang'ana, tumehakikisha ya kwamba ile barabara yenye inaendelea hapa ya Ikoli Malava lazima iendelee, na tumesema pia ya kwamba barabara zenye wananchi wameomba hapa, najua barabara ni nyingi, wameomba ile barabara ya Malava, Samitsi na Vokolo, ile barabara pia ya kutoka Ikoli mpaka ingie huko Nandi upande wa Kaiboi, barabara yenye wamesema kutoka hapo wanataka kutembelea rais, wakienda waende haraka. We have commenced, tulikuwa tumeongea na waheshimiwa hapa, tumeanza process ya design ya yale barabara hatukuwa na design. Alafu pia tuende sasa nje huko tutafute resources Kutoka sisi wenyewe na katika nchi zingine kuhakikisha tumejenga hizo barabara. Na wewe na rais, kama vile mliamrisha, sisi kama mawaziri, mimi nitajikaza kuhakikisha ile vision mko nayo kwa taifa letu imesonga mbele. Ya pili, tumekuwa na shida kubwa sana ya maajali ya barabara, na ajali nyingi za barabara zinatokea kwa sababu ya ile tunasema recklessness ya madereva. Uliona jana tulipoteza wanafunzi wa Pwani University pamoja na wananchi wenye walikuwa barabara, kwa sababu ile investigation ya mapema inaonyesha kwamba hiyo gari haikuwa na brakes ya kutosha, kumaanisha haikufanyiwa service vile inahitajika. Tunajua kwamba watu wengi sana wanagongwa barabarani na motorbikes kwa sababu wale wenye wanaendesha wako reckless. Kwa sababu tunaenda msimu wa Easter, ningependa kutangazia Wakenya wote kwamba tukue waangalifu, haswa sisi ambao tuko madereva, tukue concerned about people's lives. We cannot just be reckless. And as I said last year, accidents killed 4,500 people in one year. Yet, in 3 years of COVID, 5,000 people died. If you combine the 3 years of accidents, it's over 10,000 people who have died kwa road accident. So that road accidents is a national calamity. We want to ask our drivers to be careful. Number two, from the ministry perspective, sisi tumefanya namna hii. Ya kwanza, tumesema kwamba car inspection haitaendelea vile ilikuwa. Tuko na inspection centers tu karibu tano kwa nchi mzima. We are going to privatize car inspection to will get private investors to weke car inspections across the country so that we make it mandatory for every car to be inspected across the nation. Tumemaliza regulations na watu wa bunge, tutafanya advertisements hivi makaribu na tutaona kwamba wale watakuja kufanya car inspection tutafanya. Ya pili, tumesema tunataka kuanza progressively tuweke cameras kwa barabara zetu, na tutaanza na highway yetu kutoka Mombasa mpaka pale border, Busia border, na kutoka Nakuru pale ipitie mpaka Kisumu, na ile ya Isebania ikuje Kisii. Tunataka kuhakikisha barabara zetu zinawekwa makamera ya kuangalia wale wanafanya makosa barabarani, overlapping, overspeeding, ndio tuweze tukafanya instant enforcement. Hiyo kazi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tutahakikisha tumefanya kwa mwaka huu. Ikifikapo mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, tutakuwa tumeweka makameras kwa barabara zetu na tutashika wale ambao wanafanya makosa kwa barabara. Ya mwisho, ninawaomba abiria wote, wewe ni abiria, umeshaingia gari, umeona dereva ni mlevi ama anaendesha gari kwa mwendo wa kasi, kwa nini uvumilie? Why don't you stop the driver and tell him we cannot continue with this driver, tunataka kushuka tuchukue gari nyingine. Wewe uko ndani ya gari ya motorbike, unabebwa, hujapewa helmet, unabebwa kwa mwendo wa kasi kwa highway, kwa motorbike. You have a responsibility also as a passenger to be carried in a safe manner. Because most of these things that are happening is because we are also abandoning our responsibility as passengers kuhakikisha ya kwamba gari yenye tunaingia haijajaa. Wewe unaingia gari unaona it's already beyond 14 people na ni gari ya 14, na wewe bado unasema songa songa, wacha nikae hapo. We have a responsibility sisi kama maabiria tuhakikishe tumechukua hiyo hatua ili tulinde maisha, tusipoteze maisha ya watu ovyo ovyo. Ya mwisho, nataka niwaombe wale wako maandamano. Mheshimiwa Naibu wa Rais, we unajua tulikuwa opposition for 5 years. For 5 years wakati Mheshimiwa Raila na Uhuru walikuwa kwa serikali ya handshake, tulikuwa opposition. Tulikuwa na choice ya kuandamana na kuchoma na tires na kufanya hiyo yote, lakini we chose not to do it. We became responsible citizens of Kenya even when we are out of government. I want to tell Mheshimiwa Raila, you can still be in opposition and become a responsible citizen of Kenya to carry out responsibly your responsibilities as an opposition leader. Sasa ukienda kuchoma barabara, unang'oa ile rails yenye inashikilia barabara, mnachoma taya tarmac kwa barabara. Where are we going to get money to rebuild those roads? Kisumu has become now a place of violence. How are we going to get to protect our infrastructure?
Kuna investor tulikuwa tumetafuta, tunatafuta, wanataka kwenda kuinvest kwa Kisumu Lake Victoria kwa sababu wako kwa mambo ya port, wanataka kuleta more investments there. We have stopping investments. In fact, some of them were going to fly to come to the country. Wametuambia ngoja kwanza mpaka Kisumu itulie ndio tuongee vile tutajenga hiyo area. We cannot be irresponsible leaders, no matter whether we are in opposition or we are in government. And we are going to ask this way, Your Excellency. Going forward, anybody who leads maandamano na wachome tarmac, wang'oe rails, waharibu barabara, we are going to reach a stage where we will say they will have vicarious liability and their political party, ile pesa wangepata from political parties fund itolewe kwa Ministry of Roads to repair mabarabara yenye imeng'olewa na wale ambao wanang'oa barabara. That is the only way we are going to make sure these political parties and political actors are going to carry out their opposition responsibilities with a lot of humility and with the right way, the way to go. Your Excellency, kama vile nilikuambia, tunaenda pamoja na Secretary General wa UDA, Mheshimiwa Cleophas Wahungu Malala. Tunahudhuria ile mkutano nyingine tulikuomba. Huyu Malala ni kijana shupavu na kiongozi shupavu, amekuwa rafiki yangu kwa Senate. Tunaenda kazi nyingine, anaenda pale, ameshikilia ile kazi yake ya Secretary General kwa nguvu sana, Your Excellency, na anasukuma hii gurudumu ya chama cha UDA kwa nguvu. Na kwa hivyo ningependa kuwaomba ninyi kwa heshima nimpatie nafasi ya wasalimie kabla hatujatoa mchango yetu ya kanisa, ndio tuweze tukuendea. Your Excellency, we thank you for the leadership you are giving us with the president, and you know I have no doubt in my mind that you will lead us to prosperity. Thank you, Your Excellency, and I want to welcome Honorable Cleophas Malala.